Watu wangu wa nguvu, watu wangu wa TikTok. So nimekuwa nikiadvertise ile kazi ya Kuwait. Sasa nimekuja pia kazi ingine pia yenye John Rees alifanya nini? Alipata. Hii ni kazi ya poultry farming in Iraq. Unajua watu wakifikiria Iraq wanafikirianga tu vita ama nini. My friend, mimi niko na marafiki wengi wengi sana wako Iraq. Wako vizuri, wanaishi kwa amani, wanakula vizuri. Sawa. Na imagine nini? Salary is from 81 to 100K. Yaani ina range hapo. Hiyo salary ya poultry ya Iraq ni 81 to 100K. Requirements ni passport, passport picture na bank introduction letter. Hebu nitauliza John, ni bank introduction letter ama ni ile barua kuonyeshana kwamba nini, ama ni ile bank letter ya bank. Hebu nitauliza John vizuri, hii bank introduction letter ni nini? Kumbe hata ningemuuliza before nikuje nitengeneze hii nini, hii video. But wacha nimuulize bank introduction letter ni nini. Alafu kama kawaida pia kuna commitment fee nimewambia iko hivyo wadau. Kwanza commission yote, acha niwaambie. Aha. Commission yote ya hiyo kazi ya Iraq it's just only 70K. Imagine 70K. Na unalipa 20 kwanza mpaka visa itoka umalizie wengine. So unaweza amua utume hii pesa 20 direct kwa John umwambie ni Mr. Naf ndiye amekutuma, ama waamue kunitumia mimi, mimi nikae na hizo pesa mpaka visa itoke. Mnakumbuka ile story ya nini? Wale tulipelekanga nini construction, kazi ya construction Dubai, wale tuliwapeleka on loan. Kuna ile pesa commitment fee walikuwa wamenitumia ilikuwa 35K. Hii ndio pesa peke yake walikuwa wamelipa by the way. Ushaona mtu analipa 35K na akaenda Dubai? Najua hamkuelewa. So walikuwa wamenitumia mimi nikakaa na pesa yao mpaka visa ikatoka, ndio tukafanya nini, nikasubmit. Pia unaweza nitumia hiyo pesa 20K commitment fee 20K, mimi nikae nayo nipigie John simu nimwambie John, nani amenitumia pesa yake ndio hii na ndio document yake. John aanze kufanya kazi yake huko. Visa ikitoka mimi nichukue hizo pesa nitumie John. Wewe tayari utakuwa umeshatengeneza the balance. Unaelewa? Wadau, Iraq ni country yenye iko na amani, Iraq ni country yenye imetulia na watu wote wenye wako Iraq wanakula pesa mzuri hata kuliko Gulf. Leo niwaambie hiyo siri yenye watu hamjuangi. Saa hii kupata mtu mwenye anafanya kazi ya farming, poultry farming Qatar, niwaambie ukweli, analipwa 60 ama from 40 to 60. 40 to 50, hata 60 hapana. No, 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 no. 60 ni ya security Qatar. 40 to 50 ndiye anafanya kazi ya poultry kule Qatar. Lakini Iraq huyu mtu wa poultry anakula 80 to 100. Ni kama security wa Iraq anakula almost like 120 huko. Security wa Qatar anakula ngapi pesa mingi kama ni mingi? Si ni 60 70. So Iraq pesa yao iko juu. Msione hivyo mkafikiria ati he he, my friend. Ni country yenye iko na amani, watu wenye wanafanya kazi huko wako poa. Niko na marafiki zangu huko walikuwa kule Qatar na mimi zamani. Saa hizi wakaenda Iraq na wako poa. So nishawaambia, sitaki baadaye mkuje mseme oh, kumbe ulikuwa na job opportunity na hukukuja kutuambia. So changamkeni wadau. Haya, ukiwa na swali yoyote ingia kwa nini yangu 0703 857 727. Unajua kuna mascammer siku hizi wanachukua profile yangu wanaanza kuscam Wakenya huko nje. Namba ni moja na inaandika jina ni moja. Scammer hiyo jina yake sijui inaandikanga jina gani. Yangu inaandika Naftali Oletipia. Sawa wadau? 0703 857 727 Naftali Oletipia. Baadaye saa zingine nafanyanga kesi mingi by the way. Mtu amescamiwa huko nje, mtu alichukua profile yangu, hii sura yangu, profile hivi na akaanza kusema mimi naandika CV. Vile mimi sijui mimi naandika CV. Wewe unatuma pesa inaandika jina lingine. Namba ya simu sio hiyo. Mnaona? Alafu unakuja baadaye unakuja kunapatana na nini yangu ya ukweli, unakuja kusema mimi nilikuscam. Nikakuuliza wakati ulituma pesa iliandika nani? Unasema jina lingine. Nikakwambia hebu weka shilingi 10 kwa namba yangu ya simu, inaandika jina lingine.
Unaona? Unaanza kuniambia sikujua, unaona? Kwa hivyo chunganeni sana wadau, msikuje mkafikiria ni mimi. I think niyo. So wacha niongee na John kuhusu hii kitu ya M nini. Kuna requirement moja hapa hivi ile nini, alafu niwaambie sawa, sahi sahi tu.